Ngui ya Germany yekĩirwo ngari-inĩ ya mũtigairĩ hĩndĩ ya mathiko marĩkia gũthikana na ekĩirwo ngari-inĩ ya mũtigairĩ mũthenya wa mathiko. Ici nĩ ngui nyamũ, you have no idea, nĩ ngui nyamũ mkijua. Yekĩirwo ngari-inĩ na ngacokera rĩngĩ, yekĩirwo ngari-inĩ ya mũtigairĩ mũthenya ũcio wa mathiko, athikwo ũtukũ ũcio na ĩgĩikara gwake kwa mũtigairĩ thikũ hakuhĩ 4, mũndũ ũtarĩ woneka mũciĩ ũcio athiĩte.
We, ladies and gentlemen, kujeni hapa, mambo imewaka kuwaka. Githaiga ametupea chai. Ule Githaiga wa chai ametupea chai ya Wanja Nyarari. Wanja Nyarari ni German Shepherd mwenye aliwekelea shokora ya Nairobi kofi pale kwa ile mazishi ya Betty Bayo. Sasa Githaiga amekuja akatuambia huyu Wanja eti walifanya tabia mbaya hiyo siku ya mazishi kwa gari ya nani, ya Betty Bayo, ati akiwa na Tash. We, mambo ni mengi, masaa ndio machache bana. Eish, eish. Lakini mbona mnaonea Tash hivyo? Mara Tash anaambiwa kuna msichana alikuwa analala na yeye, huyo mwenye anaitwa Joyce Mso, rafiki ya mama, rafiki ya Betty Bayo. Mara stori zingine ndio hizi zimekuja ati Wanja ati alilala hiyo siku ya mazishi, wakafanya tabia mbaya akiwa na Tash kwa gari ya Betty Bayo. Gai oye. Ish. Na bila kupoteza wakati, wacheni niwasomee comments. Hii ni akaunti yake Wanja Nyarari. Wanja Nyarari ni mwenye alikuwa anakimbia sana, mwenye alikuwa anakimbia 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 kwa mazishi ya Betty Bayo. Nakwambia hii chai ni mingi, chai he. Haya, ati mkulwa kwa gari ya mkufi. Haya, Wanja Nyarari hapa ana reply anasema, anayesema ndio alikuwa ameshika chuma alete hiyo evidence akishikania we he. Ni ukweli kwa gari na bwana ya Betty. We, si vitu zingine sitakuwa natamka, so mtakuwa mnajisomea. Haya, huyu ndio alifanyiwa ile kitu kwa gari ya mkufi ama nimepotea guys? We haki wa Kenya we. Lakini we, ukiona hiyo kitu ikisemwa na yeye atake action, ujue ni kitu ya uongo. We, haya, huyu mama hukuwa na roho mbaya sana. Bibi ya Tash sahi ati gari ilinuka mahindi chemsha. Kumbe ile energy ulituonyesha ile siku ni juu ulikuwa ushapewa zako. Fear humans. Alikuwa ashatengeneza. Alafu apate watoto ni wa pink. Kwani unapenda kudhobodhoa aje hadi kwa mkufi? We, Tunasikia uligulwa kwa gari ya mkufi nego nyagagwa. Ndio kuland German Shepherd ni huku ama we? Mimi sina pesa ya lawyer. Kweli wanaume ni moto, ukachit huyu. Ni huyu amjapotea. Mbona mnakwamilia watoto, mko na siri mnaficha? Remember hadi wewe tutasherekea yako. Maskini mumejaa huku kutusi kasichana kamebarikiwa. Woi ma aki Kenyans ni kama si huyu. Mama tabia mbaya, ulikuliwa kwa gari ya Betty Guyino. Tunajua unataka Tash. Siku ya mazishi ya Betty nilikuona live.
Huyu hata akikulwa ama olewe na Tash haina shida. She has her own money. Hii ndio mnaita German Shepherd. Mbona ulienda kukulwa kwa gari na bwana ya mkufi? Na kwani Tash anakuanga kitombi aje guy? We? Hey. Team Kanyari mshafika huku. Ati kazi ni ma style deadly deadly kwa gari ya mkufi. We hamuogopi hata kifo. Comment section si mko na moshene yake. Ati what happened? We? Mimi nimeogopa Wakenya. Nimeogopa Wakenya. We? Nyarari ya ukweli. Na mbona unaona kama kwetu Wakamba ukilala na mtu kama Tash kuja na huku. I just love you sis. Na kuanga mrembo. Eti huyu mama si ni mali safi. Shida ni uli kwa gari ya Betty Bayo. Wanja ametuaibisha kabisa. Like Wanja ametuaibisha kabisa. Guy. Mulituaibisha during funeral. Yaani Tash alikuwa ananuka tu mkulano. Yaani Tash amesimama mbele anasoma tribute na yeye ametoka kukulana na huyu guy. Alikuwa ananuka tu kutombesha. Tash alituaibisha. Hadi mi nilikuwa najiuliza hiyo ni nini inanuka hivyo. Kumbe, yaani mnasema waliifanyia kwa gari. Kwa gari surely, aibu sana. Si wangegoja tu usiku ufike. Wafanye kitu ya slow motion, kitu yenye ni tamu. Kitu manze, kitu yenye hutawahi sahau. Lakini kwa gari ni ile ya 1 second. Ama Tash akuangi wa long term. Ayayayayaya. We, mimi naendelea na kuwasomea comments by the way. Ha! Nyege ilikushika uka tu kwenye unataka ama kuna mzigo yenye ilitumika. Mulisema kugongewa haitambui hata ukiwa Sayuni. Imagine Betty aligongewa siku ya mazishi guy. Hai ya kiwanja na vile ulikuwa umekimbia huko kwote. We? Badala ya kukunjwa kwa gari si heri uchukue mtu kama mimi ujioshe. Imagine tabia mbaya. Ai. Havile alikuwa amekimbia kimbia huko. Wa tabia mbaya hata ungedi place ingine kwa gari ya Betty Bayo. Na imagine saa hizo ni mkufi guy. Hii mazishi ya Betty kweli we. Ulikuliwa kwa gari we, lakini you guys mnanishangazanga saa zingine kweli. Mtu atakuliwa aje kwa gari ya mkufi na tunazika mkufi hiyo siku. Tasha kuja hapa tunawaona nyinyi. We? By the way sio poa guys. Unakuliwa aje kwa gari ya wenyewe na mwenyewe ndio tunazika. Hai hapana. Uko na roho ya kuchukiwa hata kama wewe ni mrembo. We? Wewe ndio unajua familia kuniliko. So guys, what do you think about it? Ni Githaiga amesema walikulania kwa gari ya Betty. Na Githaiga akasema haogopi kitu apelekwe kotini. Atakuja na evidence. We? After this fear meno, cheni tumalizie hapo, hebu mniambie maoni yenu ni gani.